Hello, mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu Amina Nasibu. Usisahau kusubscribe, neno lililoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification zote zinazohusiana na nywele. Ukifanya hivyo utakuwa unapata notification, unaweza kujifunza hata ukiwa nyumbani, nikiwa natoa somo jinsi linalohusiana na nywele, jinsi ya kutunza nywele. Kwa mfano leo, siku hii ya leo naenda kuonyesha jinsi ya kujaza nywele ukiwa nyumbani na vitu vyako vya asilia kabisa ukiwa nyumbani. Hivi pia tunatumia katika hair mask kwa ili wale wanaojua wanatumia hair mask Lailozi, inatokana na hivi hivi vitu ambavyo tunavyo nyumbani, na kama hauwezi kutumia vya Lailozi hair product unaweza ukatumia Lailozi ukiwa nyumbani. Hivi ni vitu vyote tunakuwepo nyumbani, tunavifahamu vyote viko majumbani, tunatumia kujaza nywele. Nitaenda kuwaelekeza na kuwaonyesha jinsi ya kujaza nywele kwa kutumia. Siku hii ya leo tutakuwa na yai moja, utaweka kulingana na nywele zako, yai moja. Hili hapa yai. Pia tutakuwa na parachichi, tutakuwa na kitunguu maji, hiki kitunguu maji. Pia tutakuwa na tangawizi, bila kusahau tutakuwa na asali mbichi. Ni vitu ambavyo huwa nawaelekeza tu kila siku jinsi ya kufanya. Basi utaviandaa vitu vyako hivi vyote, utavikatakata katika muonekano. Baada ya kuviandaa vitu vyote hivi hapa, jinsi vinavyoonekana, unaona mchanganyiko wote huu hapa. Sasa huu mchanganyiko utakuwa umechanganyikana hivi, hatutumii kama ulivyo. Tutachukua blender, tutaisaga kwa ajili ya kupata mchanganyiko wenye rojo. Baada ya kusaga mchanganyiko wetu unakuwa kama hivi hivyo, utamimina kwenye bakuli. Huu ndivyo jinsi unavyokuwa mchanganyiko wetu jamani. Hivyo utaanza kupaka kwenye nywele kuanzia chini ya mzizi wa nywele hadi juu ya nywele. Mchanganyiko wetu umekuwa mlaini mzuri. Huu mchanganyiko kama vile ulivyoona mwanzoni, una yai, una asali, una parachichi, pia una tangawizi na kitunguu maji. Tunaenda kupaka kwenye nywele. Ukishapaka kwenye nywele, hakikisha unakaa ndani ya dakika 45 ama dakika 30 kwa ajili ya kupata nywele joto. Ukishamaliza utaosha nywele yako kwa kutumia shampoo. Baada ya kuipaka nywele, hivi ndivyo inavyokuwa. Unaona nywele inakuwa na muonekano huu jamani. Unahakikisha unaipaka kuanzia chini ya nywele hadi juu ya nywele, yaani nywele yako inakuwa imeshine. Hii steaming ya nyumbani unafanya ukiwa nyumbani. Hii inafanya nywele yako kuzuia kukatika, inafanya nywele yako kuwa nyeusi nzuri, nzito, yenye kupendeza. Baada ya hapo, ikusanye nywele yako yote kwa pamoja, ifunge kwa pamoja kama hivi, kisha uvaa kofia plastiki kwa ajili ya kupata joto. Unaweza ukakaa kwa muda hata wa lisali moja, lakini unaweza ukakaa pia dakika 45. Baada ya hapo, nywele yako ikishapata joto la kutosha kabisa, ukaona nywele yako imekuwa ni ya moto, ukigusa hii kofia inatoa unyevunyevu, ndipo nenda kuosha nywele yako kwa kutumia shampoo. Ni hicho tu nilikuwa nataka kushare na nyie siku hii ya leo, kuwaonyesha jinsi unavyoweza kufanya nyumbani steaming yako mwenyewe, ukajitengenezea na ukajiwekea nywele yako ikawa nzuri na kupendeza. Baada ya kuosha nywele, paka mafuta, ichani kama utahitaji kwenda kusuka, kasuke. Usisahau kusubscribe na wapenda, bye.